Sisi tunatania. Ukitaka kujua vizuri, fuatilia historia yetu. Fuatilia historia kabla tujamwamini Kristo. Leo tumemwamini Kristo, tuko na hali gani? Nakwambia kama hautokubali kumwamini Kristo, maandiko yanasema hakika wewe, kama tulivyojifunza jana, bado uko kwenye mashimo, bado uko kwenye magereza, japokuwa unatembea, bado uko kwenye magereza ya laana, bado uko kwenye magereza ya mikosi. Na ndio maana unaamua kufanya hii, ukilianzisha nasikia tu limekufa. Kwa sababu gani? Bado unatembea kwenye laana, bado unatembea kwenye shida. Lakini tunakutangazia habari za ukombozi. Huyu Yesu laana ipo, huyu Yesu mikosi ipo, huyu Yesu rukusa ipo. Hata kama ndoa imeshindikana, Yesu huyu anasema ni wa kuokoa, anasema inawezekana. Yesu huyu hata kama ndoa imeshindikana, yeye anasema inasimama. Kaangalie, wako watu wengi sana wako kwenye majumba yao, wako kwenye miji zao, bado kile wanalolifanya halisongi. Akichumbiwa leo amechumbiwa, kesho anasikia ndoa imevunjwa. Akichumbiwa kesho kutwa anasikia ndoa imevunjwa. Wanatangulia wale eti wa kunuga. Nakwambia kwa Yesu hakuna wa kunuga. Kwa Yesu hakuna wa kunuga wala hakuna ndugu. Yesu ni dawa tosha. Yesu ni dawa tosha. Na unapokuwa unamwamini Yesu, maisha yanaenda salama, maisha yanaenda vizuri, kwa sababu Yesu yote aliyamaliza pale msalabani, kwa sababu Yesu yote aliyaondoa pale msalabani.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Haleluya! Haleluya! Mafundi mitambo, tafadhali mnijali.
Amen.
Sauti hii ina gharama sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Kwa hiyo ndugu yangu, nakwambia jioni ya leo, kubali, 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 kubali kumpokea huyu Yesu afanyike msaada wako, kumkubali huyu Yesu afanyike mjini wa maisha yako, afanyike baraka yako. Mambo unaona yaendi, Yesu wetu ni tajiri. Yako mambo unaona kama vile yamekwama, nakwambia ukiona huyu Yesu mambo yanaenda vizuri, yanaenda vizuri. Ukitaka kujua, kawaulize waliookoka biashara yao, kawaulize waliookoka biashara yao, kwa sababu Mungu ni wa kuokoa. Uliza biashara yao. Leo unaroga biashara, alafu kesho utakuta watu wamejaza.